Serikali tusaidie, tunaikosa amani kupitia hao mateleza wanatuingilia ndani, yani hata ukiwa na mume wako anafika anaingia, anakwambia, anamwambia mwanaume kaa pembeni na shida ya mwanamke, na anaingia akiwa hana nguo, saa zingine kajipaka oili. Umeona, hatujui anakusudia nini. Na askari polisi wapo, watusaidie jamani, hilo jambo, hatuna amani. Tulifika Central, kuna baadhi ya askari polisi walisema kuna wahalifu ambao wengine tumewaachilia, labda ndio hao walikuja kufanya matukio, sababu walivyowakamata wale huku kidogo tulikuwa vizuri, na maaskari polisi ilikuwa ikifika usiku wanatembea na defender. Umeona, kwa kweli maeneo ya huku hatuna amani kabisa. Unalala usiku unaweka mpaka mandoo, masufuria, yaani tunapata amani mchana, sio usiku. Usiku hatuna amani.
Wale wahalifu wote wanakamatwa, wakishakamatwa matokeo yake kesho kutwa unamwona anapita barabarani na tayari unajua kabisa kafanya tukio fulani. Kwa nini wasio wanajua kabisa wanapata kosa ambalo ni kubwa ili wasionekane tena mitaani?
Hofu yetu sisi ni hiyo, ikifika jioni tunakuwa na hofu na mateleza, tunalala kwa wasiwasi. Mtu usinzii kwa sababu ya mawazo ya kuingiliwa usiku. Ombi langu ni mimi naona tu hiyo ya kusema kwamba watu wanaenda kukamatwa, sijui msako unafanyika virabuni. Ni msako ufanyike kila nyumba ambayo inahisiwa kwamba kunaishi kijana mwizi. Waingiliwe wale wezi ambao wanaishi kwenye yale manyumba kupata upelelezi zaidi. Kwa sababu vijana wanaotuingilia humu ndani ni wa humu humu mitaani na wanakuwa majumbani, si kwamba eti wanakuwa kilabuni. Kwa hiyo usiku wanasumbuliwa watu kilabuni wakijua kwamba wale wezi wako kilabuni wakati wako manyumbani kwao, na watu wanakuwa wanawafahamu. Kwa kigezo zaidi, wengine wametuingilia sasa hivi baada ya kutoka tu gerezani, ndo vurugu zimeanza upya.
Baada ya hapo, jambo hili baada ya kuwa limepazwa, sauti imepazwa na serikali, tulifanya msako mkubwa sana na kuwakamata baadhi ya vijana ambao walisadikiwa kuwa wanajihusisha na matukio haya ya Tereza. Na mpaka dakika hii tunavyoongea na wewe, baadhi ya vijana wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, wale ambao walibainika na kutambulika kwamba wanafanya matukio haya. Lakini kuna baadhi ya vijana ambao kwa namna moja au nyingine ushahidi au kuwakumba moja kwa moja waliweza kuachiwa. Na takribani kipindi cha miezi 6 tumeishi kwa amani na usalama, lakini ni juzi tu tumepata taarifa za mshtuko. Siku ya tarehe 4 kuamkia tarehe 5 nilipigiwa simu alfajiri baada ya kuwa nimetoka kwenye mazoezi na kuambiwa kwamba Tereza amevamia katika nyumba moja mtaa wa Muhongwe na dada mmoja kwa jina na muhifadhi amejeruhiwa sehemu za kichwa na mguu. Baada ya hapo tulipeleka taarifa katika kituo chetu cha polisi. Kituo cha polisi wanaendelea na taratibu zao za uchunguzi, na mimi kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Mwanga Kusini, siku ya tarehe 5 niliita kamati yangu ya ulinzi na usalama ya kata, ambapo tunaye polisi kata wetu Bwana Amuri. Tuliweka mikakati yetu ambayo tulikuwa nayo siku zote za nyuma, na tayari tumesha baini kijana ambaye anahusishwa na tukio hilo lililotokea mtaa wa Muhongwe. Tunaiomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni serikali sikivu. Tunaomba sana tuweze kupatiwa kituo cha polisi katika kata yetu ya Mwanga Kusini. Kama nilivyotangulia kusema awali, kata ya Mwanga Kusini inao wakazi takriban 16,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Ni watu wengi sana na mitaa tunayo 10. Kwa hiyo tukipata kituo cha polisi katika eneo hili ambapo ndipo matokeo hapa yamekuwa kishamiri, na imani kwamba wakazi na wananchi wa kata ya Mwanga Kusini wataishi kwa amani na usalama.